Wewe ukisikia sama unajua mbingu. Yeye ana maana yaani lile neno lina maana utukufu. Ukitaka kujua utukufu wa ilmu, si ni kama mimi hapa Abasi. Hapa ndugu zangu wa Shinyanga mnanijua. Si hapo Loumbo. Eti Abasi huyu wa Loumbo kabisa ni wa kusimama mbele ya mabwanao. Sina ile mistari walioitoa, yeye anasema anajenga matukufu, kwa maana hata yule aliyekuwa yuko duni, aliyekuwa chini, akipata ilmu atatukuka, hatukuki? Ndiyo kazi za hizi madaris. Kwa hiyo tuondokeni na jitihada za kwenda kujenga nyoyo salama. Nyoyo salahu amali al-abd murtabatun bi salahi qalbihi. Wema wa mtu yoyote unapomwona mwema, yani ule wema umefungamana na nini? Na moyo wake. Mtu akiwa mwema atatazama vema, atasema vema, atatenda mema. Fasadu qalbi, fasadu amali al-abdi murtabatun bi fasadi qalbihi. Uovu wa mtu yoyote una mafungamano na nini? Na moyo wake. Na leo katika kitu tunachoharibika katika jamii zetu, acha nimalize kwa hili neno. Idha saat qalbu almar'i saat dhununuhu, pindi moyo wa mtu ukiharibika, dhana zake huharibika. Ndivyo tulionayo.